Coach, mchezo umemalizika, ushindi mzuri wa goli 3-1 nyumbani, ukiwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho. Ina maana gani kuanza mchezo huu na ushindi huu katika kuelekea mwishoni mwa ligi?
Ya, kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, ni kocha wa Alliance Girls. Ya, hii inaonyesha kitu ambacho nilichokitabiri tangia mwanzo wa mashindano wa ligi msimu huu kwamba kulingana na aina ya wachezaji nilionao na aina ya ligi ninavyoiona, nina uhakika wa kushika kwenye top 5 na naweza nikatamka kwamba kwa saa hizi nafasi ya tano ni ya kwangu. Hakuna mtu atakayefikia hizi pointi nilizonazo. Hata wale wale huko nyuma yangu wakishinda atafikisha pointi 24 na wakati mimi na pointi 26. Lakini yote kwa yote nahitaji nipate pointi 3 zaidi kwa sababu malengo yangu ilikuwa ni kukusanya pointi 26. Lakini nahitaji nivuke yale malengo ambayo nimejiwekea ili niweze kuwa bora msimu ujao.
Ulipokuwa benchi ulikuwa unatoa maelekezo ya ukali sana, kana kwamba wachezaji walikuwa hawafanyi kile ambacho ulielekeza uwanjani. Kwa kiasi gani wamefanya vile ambavyo umewaelekeza?
Ya kwanza nilichukizwa na aina ya uchezaji ambao walikuwa wanacheza ambao sikufurahishwa nao kwa sababu mimi na train kila siku niko nao na naona performance zao, nikaona wako chini zaidi, nikajaribu kuonyesha kwamba nimechukia kwa sababu wananifahamu. Ndio maana umeona wameamka wakaanza kupata matokeo. Yeah.
Sasa mchezo wa leo umepata alama nyingine 3 na mchezo mmoja, na malengo yako ni kumaliza katika nafasi 5 za juu ambayo tayari una uhakika. Mashabiki wamekuwa wakiwasapoti, leo tumeona mashabiki wanawasapoti. Unataka kuwaambia nini sasa, ikiwa haya si mafanikio makubwa ya Alliance, ila ni mafanikio makubwa kwa aina ya kikosi ambacho uko nacho hivi sasa?
Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kulingana na aina ya kikosi nilicho nacho, na ukiangalia ligi inavyokwenda kwa ushindani. Ya, nimekwisha toa mapendekezo kwa uongozi wangu. Kuna aina ya wachezaji ambao nawahitaji kwenye baadhi ya maeneo. Nikiwapata hawa wachezaji, nafikiri msimu ujao Mwenyezi Mungu akipenda nitaingia kwenye ushindani.
Kwa majina mimi naitwa Florida Osundwa. Nacheza Alliance. Hapa Alliance mimi ndo goalkeeper.
Au siri ya kufanya uweze kuwa na kiwango kizuri hadi sasa hivi?
Kwangu mimi ni mazoezi tu. Mazoezi, kumsikiza mwalimu. Ndio hivyo. Yaani siri hapa ni mazoezi peke yake.
Na mdogo wako yupo ambaye muda wote ulikuwa ukimweka benchi. Wewe unamwambia maneno gani kama ili siku moja aweze kuwa bora kama wewe?
Siku zote mimi namwambia apambane. Siku zote namwambia niangalie. Kama una swali niulize. Apambane afu msimu ujao najua atafanya jambo lake.
Atafanya jambo lake. Ya ligi ya Tanzania umeitazama vizuri. Ligi ya Tanzania na ya nyumbani Kenya ina tofauti gani kwenye masuala ya uendeshaji lakini pia performance za timu?
Ligi ya Tanzania ni nzuri. Mimi kwa upande wangu mimi inanifurahisha sana. Yaani mimi hata msimu ujao nikipata timu nyingine mimi au kama nitaendelea kuwa kwenye timu yangu hii, mimi nitafurahi. Kwa sababu cha kwanza ligi ya Tanzania ina ushindani mkubwa sana. Afu sijawahi kusikia kwamba sijui timu haijafika katika sehemu ya tukio ya mashindano, sijawahi kusikia. Kwa hiyo ina maana TFF wanapambana, wanajitahidi sana.
Swala la uwekezaji kwa Tanzania na Kenya ikoje?
Uwekezaji hapa Tanzania mimi nahisi ni mkubwa na uko vizuri.
Niko vizuri kuliko Kenya. Basi
Kwa majina naitwa Anita Adongo, Captain Alliance Girls.
leo umemalizika kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Amani Queens. Matokeo ya leo umeyapokeaje?
Kwa kweli ligi ya msimu huu imekuwa mgumu sana. Amani Queens pia wamekuja, ingawa wamekuwa na hali mbaya, lakini wamekuja kwa hali ya kupambana siku ya leo. Tukawafunga magoli 3 kwa kupambana sana.
Amefunga magoli 3 kwa kupambana sana. Kwa maana game ilikuwa ngumu lakini mkafanikiwa kupata ushindi.
Ndio.
Ni nini siri ya mafanikio yenu kwa mechi ya leo?
Siri ya mafanikio katika timu yetu siku ya leo, tulikuwa na ile teamwork, yani kujitolea. Leo tulikuwa na nia ya kutafuta kufunga magoli mengi ili tubakie kwenye nafasi yetu ya 5.
Na tayari imebakia kwenye nafasi ya 5 hadi hivi sasa. Wewe ni mchezaji kutoka nchini Kenya. Tofauti kati ya ligi ya Tanzania na ligi ya Kenya ni nini?
Mimi naweza sema kwa sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa sio kama hapo nyuma. Ligi ya Tanzania ulikuwa ukisikia ni kama yani ipo tu, ni kama ipo, ni kama ipo, hakuna, lakini kwa sasa hivi ligi ya Tanzania imeshakuwa, afu ya Kenya pia ndio inazidi kuwa juu zaidi.
Ya Kenya inazidi kuwa juu zaidi. Unafikiri sababu kubwa ni nini? Kwamba Kenya na Tanzania ligi zinakuwa zinatofautiana, au tofauti wa ligi ya Tanzania na ya Kenya uko vipi?
Mimi naweza sema tu ni Ni juhudi ya wachezaji na kumsikiza mwalimu ndio wachezaji wanakuja wanafanya vizuri katika kucheza ligi, na nidhamu ndio kitu ya maana.
Swala la uwekezaji kwa vilabu vya Tanzania na nchini Kenya, utofauti wake uko vipi?
Mimi naweza sema tu viko sawa sawa. Kikubwa tu ni yani usipate klabu ambayo iko na wahuni zaidi, wanakudanganya watakulipa hela, mwisho wa msimu inafika unatoka hauna chochote. Lakini mimi naweza sema Tanzania hasa Alliance, mimi naishukuru sana, viongozi wanajitahidi kabisa.
Viongozi wa Alliance wanajitahidi kabisa.
Ndio.
Kwa maisha yako kwa ndani ya Alliance yalikuwa vipi hadi hivi sasa?
Mimi naweza sema wamenisaidia pakubwa. Kwa sasa hivi msimu unaenda kuisha, afu mkataba wangu pia unaenda kuisha wakati ligi inaenda kuisha. Sijajua ni timu gani ambayo nitaenda. Kikubwa tu bora niwe mzima, nipambane kwa mechi ambayo imebaki moja. Nitajua ofa zikija, Mungu atajalia.
Unaziambia nini timu ambazo ziko chini ya Alliance, kwa maana hiyo zinaweza zikashuka muda wowote?
Mimi naweza sema wasikate tamaa, ndio mpira. Alafu kwa mpira leo upo, kesho haupo. Kwao ni kupambana, wasikate tamaa, wazidi kutia bidii.
Wewe ni kapteni wa timu ya Alliance Girls, unawaambia nini mashabiki wa Alliance Girls walioko tapakaa kokote duniani?
Mimi naweza sema mashabiki wa Alliance Girls, mimi nawashukuru sana, wametusupport tangu ligi ianze hadi bado inaenda kukamilika, bado wametushikilia mkono. Ninasema asante, wabarikiwe sana.
Okay, asante, kila la heri.
Asante.